Watazamaji, ninawaomba mimi haki ninaitwanga Reverend Papa Shipakusi. Ninamtafuta ndugu yangu ambaye alipotea. Kusema ukweli, huyu ndugu yangu alikuwa ni mzuri, akikuja analetako vyapati, analetako mandazi, analetako inyama, unakula unasikia mzuri, lakini nikaona ndugu yangu anaharibu pesa. Aki kweli, nilipomkataza akakasirika, akatoka kwangu. Akina mtafuta Shikuku akuchi nyumbani. Tafadhali kama mumemuona Shikuku mahali, mwambie watoto wangu wanalia, akiwa nalia tu wanataka kuona Shikuku.
Hi guys, welcome back again to another new episode. My name is Zule Zulekha. Welcome to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to hit that notification bell and sharing the link with your friends, relatives, and enemies. Hope you're doing fine. By the way, Merry Christmas, Merry Christmas to you, my viewer, to you, my fan, to you, my subscriber, to you, my friend. Happy Merry Christmas. So guys, today I have an interview with a comedian anaitwa Papa Shipakusi, but real name yake ni Caleb. Okay, let me give you just that half-baked introduction of him. Atakuwa anatuambia yeye ni nani exactly and Papa Shipakusi, what does it mean? Tukisema hivyo obvious, najua mnafikiria he's a lawyer, so atatuambia Shipakusi, what does it mean, na anatupigia story yake ya usanii. He's a comedian as I have told you. So guys, keep tuned, keep watching me till to the end to sikia story ya Papa Shipakusi. Hi, how you doing?
Hi, I'm fine.
Papa Shipakusi.
Yes.
Say hi to my viewers.
Oh, hi.
So, uko chonjo.
Niko hapa. Eh, niko chonjo kabisa.
So you can start by your introduction. You tell us what's your name na Papa Shipakusi ni nani? Ndio wasiseme labda nadanganya huitwi hivyo.
Aha.
Yeah.
Majina yangu kamili ni Caleb Amin Maleche, lakini stage name wakati ninapoanza kuigiza naitwa Reverend Papa Shipakusi.
Reverend, are you a pastor? Unajua kusema reverend tutafikiria you are a pastor.
Okay, that Reverend ni title. Yeah, ni title ya kunitambulisha kwamba ni gwiji katika mambo ya usanii.
Ehe, gwiji Ya usanii. Papa Shipakusi, what does Papa Shipakusi mean?
Papa Shipakusi. Papa is just a name ya kuweka ile hali ya heshima. Papa.
Papa.
Yes. Lakini ukikuja Shipakusi, wakati katika jamii ya Waluhya utapata ya kwamba Shipakusi ni kifaa ambacho kilikuwa kinatumika long time ago kabla sahani au vipimo vije wakati ule. So utapata ya kwamba walikuwa wanapimia unga, walikuwa wanapimia, ukienda mahali wazee wanapumzikia hii busaa, walikuwa wanatumia Shipakusi kupima. So in the real sense ni kwamba Shipakusi ni kifaa au chombo cha kupimia. Naam. Sasa Ukiniita Reverend Shipakusi kwamba utanitumia mimi kupimia mtu fulani.
Ni chombo cha kupimia. Ehe.
Yeah. Na ukiangalia maigizo yangu sana sana utaona inapimia kiwango fulani. Utaona labda nikiigiza kama mchungaji, nafanya mambo fulani fulani ni ya kupima huyu mchungaji anafanya mambo yaliyo sawa. Nikiigiza kama mzee wa mtaa utaona ikipima ule mzee wa mtaa anafanya mambo yaliyo sawa ama mambo yake si sawa.
I was about to ask you that question. What comedy, unaweza describe comedy yako aje, lakini ushanielezea ni comedy ambayo inapima huyu mchungaji ako sawa, huyu mchungaji ako hivi.
Naam.
When did you start this comedy? Ama umefanya hii usanii for how long?
Ya, mimi nimefanya usanii tuseme tangu utotoni.
Tangu utotoni.
Nikiwa katika shule ya msingi nimekuwa nikiigiza katika vilabu za kuigiza shuleni, nilikuwa siwezi kosa. Nikiwa katika shule ya upili nikawa kiongozi wa kikundi cha usanii. Nilipotoka pale nikaenda katika chuo nikakuwa kiongozi pia wa usanii, nikawa ninaweza kubuni. Kwa mfano nikikuangalia hivi kesho, ama ukinipa dakika 15 nitaanza kuigiza vile unavyofanya, yale mazuri unayoyafanya ama yale mabaya unayoyafanya, nitaiga na nifanye mimi ndio nijifanye mimi wewe, alafu niyafanye kuonyesha watu kwamba haya ndiyo yanayotendeka.
Wait, I think Papa Shipakusi will do that for me, guys. Atanifanyia, si amesema for 10 minutes. So let's give him time, hata kama ni 2 days ataniigiza mimi, then nitawaletea muone venye ameniigiza ama vipi?
Na kweli kabisa.
Ehe. So who introduced you now to this usanii? Umesema ulikuwa childhood, ama nani alikuinspire ndio ukafikiria kufanya comedy?
Yule aliyenifanya nikazoea sana mambo ya comedy ni nyanyangu. Ya, nyanyangu alikuwa Kiongozi wa vijana kanisani, na alikuwa ananipanga, anasema sasa tukienda ufanye hivi, ufanye hivi, na yeye mwenyewe alikuwa anaifanya katika ule uzee, alikuwa anaifanya, na nikaona ni kitu ambacho kiko ndani yangu.
Aha. Mhm. Mhm. Which is the best comedy that you've ever done? Ile umefanya ukasema hii ilikuwa moto.
Kuna ile niliigiza wakati wa corona.
Aha.
Wakati wamesema ya kwamba watu wakae indoors na wasitembee tembee ovyo ovyo bila mpango, lakini nikaigiza kama mchungaji ambaye anaenda door to door, anaenda kuombea watu na wamesema wakae ndani.
Mhm.
So tukawa na mtoto ambaye aliweza kunifukuza kwamba kwanza aliniuliza umepimwa?
Mhm.
Akaniuliza na umetoka wapi? Ikawa nimetoka sehemu za Mombasa kule, nime travel all the way mpaka Western. Sasa kufika Western, ninaanza kuombea watu, naambia oh, mimi nimekuja kuombea, mimi ni mchungaji. Mtoto akasema no, akachukua njora, njora ni sword, akanitoa mbio.
Mhm. Mhm.
So hiyo drama naona hiyo niliigiza iliingia.
Ile ndio ilikuwa moto.
Iliingia mpaka nikachaguliwa, tukaenda tukaigiza pale Muliro Gardens, nini University, Masinde Muliro University.
Mhm.
Tukaitwa pale, tukaweza kuonyesha watu jinsi ambavyo wanastahili kufanya.
Mhm. Apart from comedy, maybe what else do you do?
Kuna vitu vingi mi hufanya. Mimi pia ni mhudumu wa afya wa kujitolea pale vijijini.
Aha.
Manake niliona kwamba kuna watu wengi wanahitaji msaada, lakini hawapati.
Mhm.
So nikajitolea katika muda wangu wa ziada, mimi hutembea nikiwafunza mambo ya afya, jinsi watajikinga na maradhi, jinsi ambavyo wakiwa wagonjwa tayari wameathirika, vile watakavyokaa wakiwa katika hali ile.
Naam. Mhm.
Naam.
Labda tu umefanya at least you've been in this industry of comedy miaka nyingi kushinda labda wale upcoming vijana. Labda ungewahimiza vipi ama himizo lako kwa wale vijana huu wanawania kuwa wasanii hapo mbeleni?
Ningependa kueleza hawa wasanii kwamba hakuna kitu rahisi, na wakati mwingine utaigiza, utaigiza, utarudia na hautaenda mahali popote.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kama mimi ni ile moja ndio iliwahi kufika, hata nikaona Radio Citizen wakaiangazia, Radio Maisha wakaiangazia, but hawajawahi hata nifikia. Mimi nilikuwa najisikia ninaigiza kwenye redio, kwenye matelevisheni, lakini hawajanipata, hawajanitafuta.
Mhm.
So sijafikia kiwango kile. Nimekutana na wasanii wengine wakubwa wakubwa, nikawaambia mimi nafanya hii, lakini bado. So usitarajie kwamba utaamka leo na uende.
Mhm. Mhm.
Mimi nimekaa miaka mingi katika usanii, lakini bado sijafikia, lakini najua siku moja nitafika kule.
There is time for everything.
Yes.
Kama any industry lazima kuwe na challenges ambazo mtu anapitia. Labda tu tufafanulie labda zile tatizo ama challenges ambazo wewe kama msanii huwa unapitia and how do you tackle those challenges wakati ambapo zinakupata?
Yeah, challenges zipo na hizi challenges ya kwanza ni nyingi tu ambazo nimewahi pitia.
Naam.
Ya kwanza, si nimekuambia kwamba naweza igiza kama mtu fulani.
Naam.
Wakati ninapoigiza, kwa mfano mimi naigiza kama pasta na ambaye amefanya makosa.
Mhm.
Tayari wale wachungaji hawatanipenda.
Mhm.
Unaona, maana nimereveal, nimetoa siri ambayo huwa wanaifanya.
Naam.
Au nimeigiza kama mzee wa mtaa ambaye anapenda kuchukua hongo na hatoi maamuzi mazuri.
Mhm.
Nitapata pingamizi kutoka kwa hawa wazee, hawatanipenda.
And now the society will start judging you, umeanza kuwachimba.
Yeah.
Naam.
Kama kwa mfano niliigiza juzi kidogo tukiwa tunatoa dawa za minyoo, nikaigiza kwamba mimi ni mhudumu wa afya na ambaye hakuwa anafuata masharti vizuri.
Mhm. Naam. Naam.
Ni yani kulikuwa na kijiko ambacho tulikuwa tumepewa, unachukua dawa unawekea client, unamwekea kwa mkono na yeye anameza kile kidonge.
Mhm. Naam.
Na kuna mwingine nilishuhudia akichukua anamwekea yule client kwa mdomo.
Naam.
Sasa katika ile hali nikaona no, hii sasa si vizuri, ataenda hivi hivi ataambukiza watu maradhi.
Naam.
Mimi nikaigiza, nikachukua, nikaenda kwa duka nikanunua sweets za Patco, nikavaa ile magwanda ya kazi, nikaanza kuigiza, nikapiga picha, nikipea watu kwa mdomo na nikatuma kwenye zile platform ya CHVs wote na madaktari.
Mhm. Naam. Naam.
Nikatuma pale kisha nikanyamaza kutaka kuona wata react aje namna gani.
React aje? Mhm.
Wakatoa matusi, wakaniambia huyo ni mjinga, huyo ni nani, but I knew message imefanya nini, imefika.
Imefika. Ndio.
Wakanipigia simu wakaniuliza ni nini hicho unafanya.
Ndio nikaambia mkubwa kwamba najaribu kusema haya ndiyo yanayoendelea kule chini mashinani, na tusipozungumzia swala hilo huenda watu wataathirika.
Kweli.
Naam.
Sasa labda ukichimba watu, kuna ile watu wanaanza kusema Papa Shipakusi nini nini, hiyo pia ni changamoto.
Ni changamoto.
Ndio.
Alafu pili, changamoto nyingine ni kwamba fedha.
Naam.
Ninapoigiza nahitaji fedha za kuweza kutoa video ili nisambaze.
Naam.
Fedha hizo si.
Sasa unasambaza video zako vipi? CD, YouTube ama wapi?
Katika maswala ya mitandao sijakuwa pale, nimekuwa nikitembea kwenye matanga, kwenye harusi nikiigiza pale.
Naam. Naam.
Lakini sasa nimeanza kuweka picha zangu kwenye YouTube. Saizi niko na YouTube Papa Shipakusi. Ukienda pale utaona zile nimeweka pale nikiigiza.
Labda what can you say are your achievements in those years ambazo umekuwa ukiperform ama umekuwa kwa industry ya comedy?
Achievement ya kwanza, nimejuana na watu wengi na tunaweza kuwasiliana, tumejuana na mambo mengi ambayo nikienda mahali natambulika.
Naam. Naam.
Hilo ni la kwanza. Pili, nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Manake wakati mtu ananiita kuja uperform katika harusi yangu, nikienda pale kuna mambo mawili matatu najifunza mapya kuliko yale ambayo nilikuwa ninayajua, na hiyo inanipatia content.
Naam. Naam.
Sasa wakati mwingine najua sasa naenda kuigiza hii na hii na hii. Naam.
Labda tu in about 5 years, where do you see Papa Shipakusi?
Kwa muda wa miaka 5 ijayo, nawaambia wasikizaji na watazamaji kwamba Papa Shipakusi atakuwa mbali sana. Atakuwa mbali sana. Na kuna mtu ambaye ninatafuta sana, iwapo nitampata na iwapo ananisikia, nataka niigize naye.
Nani?
Kuna huyu mama ambaye alikuwa anaigiza na Papa Shirandula.
Shirandula. Ehe.
Anaitwa nani vile? Jina nimesahau kidogo.
Awinja na Awilo kama bibi yake, kama mke wake Wilbroda.
Sio Awinja, yule alikuwa anaigiza kama bibi yake. Wilbroda.
Ehe.
Wilbroda, kama unanisikia, tafadhali nataka niigize na wewe tuweze kufanya mambo.
Naam. After Papa Shirandula ametoka, Papa Shipakusi ameingia.
Papa, nataka, I want to take over.
Ehe. I don't know, I was to ask you if you're looking forward to do any collab with any comedian in Kenya.
In fact, kuna wengi, kuna kina Victor Naman, kuna huyu Smart Joker tumewahi na yeye, lakini hatujafanya collabo, but my dream, Wilbroda.
Naam. Aha. Naam. Wilbroda.
Yes.
Wilbroda jamani, kama uko hapo hivyo unasikiza Papa Shipakusi, he is looking forward to do a collab with you. Hata tu your parting shot tukimaliza, where can you find you? Alafu pia ambia watu by the way, unajua they are saying Papa Shipakusi, unajua Luhyaland is very big, Western region is very big, unapatikana wapi? Na maybe utupe your social media handle pages mahali watu wanaweza kukupata.
Papa Shipakusi anapatikana katika kaunti ya Kakamega, katika soko kubwa la Lubao. Ukifika pale na uulize Papa Shipakusi, the only one.
The only Papa Shipakusi.
Hakuna mwingine utapata, hata ukatafuta Western mzima.
Aha.
You will never get another Papa Shipakusi.
Waambie kwanza Kakamega tuko na ndege, tuko na airstrip.
Yeah.
Sasa kama uko Nairobi na unataka collabo, mara moja Skyward Express.
Unashuka pale hivi unanicall, ninakuconduct nakwambia niko mahali fulani, tunafanya mambo yetu.
Aha.
Pia vile vile ukienda kwenye, niko kwenye YouTube, Papa Shipakusi, ukienda pale Papa ya P sio B, yes, utapata pale
Papa. Unasema huna shida ya matamshi, ni Papa.
Papa, Papa, yes.
Papa. Papa. The Uluya in you.
Maluya, najivunia pia, najivunia kuwa So ukienda pale utanipata, ukienda kwenye WhatsApp utanipata, utapata kwa jina Caleb Maleche, pia niko pale, na pia kwenye email utapata calebmaleche1@gmail.com.
Papa. Aha. Naam.
Unaweza kuwasiliana na mimi pale na tunafanya mambo yetu.
Naam.
Namba ya simu ni 0723 0723 58 07 73.
Naam.
Narudia 0723 58 07 73.
Kuna comedy mpya tuitarajie soon ama?
Karibuni kuna kitu kiko jikoni, manake mara nyingi mi huigiza na watoto wangu.
Ah, okay.
Niko na wasanii. Hata ile comedy nimekuambia alikuwa ni mtoto wangu ambaye tuliigiza naye akinifukuza mbio.
Ah, must be nice.
So kuna moja ambayo tuko tunatayarisha, mtaipata.
That's amazing. So your whole family iko into comedy yako.
Yeah, kabisa.
They support you.
Yeah.
Ah, that's
Wanani support very much. Utapata hata nimevaa rinda, utapata na rinda labda ni ya mama watoto na ananipa, naigiza pale na Everybody.
Ah. So your wife is okay with it.
Actually mimi napendwa na wote.
Eh, wamekubali, familia imekubali.
Wanani support. They are very much supportive.
Unajua wengine labda bibi atasema, "Ah, mimi sitaki mtu ambaye ako into public," lakini ule amekukubali.
They are very much supportive.
She must be a nice wife and a nice family. Tunashukuru sana Papa Shipakusi.
Thank you.
Thank you very much kukubali kuja kwa Zuli Zulekha Show. Tumesikia story ya Papa Shipakusi, tumesikia the challenges that anapitia na pia how he overcomes those challenges. And thank you very much guys for watching me. Thank you very much. Mtasubscribe pia kwa channel ya Papa Shipakusi muone content yake on how anajaribu kupima is this thing working kwa society na vile pia mnaifanya anajaribu kureveal. So guys, thank you very much. Till we meet at the next video. Bye bye.
Tafadhali mtu yeyote ambaye amemuona Wilbroda mahali, mwambie Wilbroda tu tafadhali, nataka tufanyeko tu collabo na yeye. Tafadhali Wilbroda, mahali huko, ninakuomba na kusihi tufanye collabo.
Say what you wanna say to me.